Anakufanya ujione kwamba una hekima sana. Shetani anakufanya uone kwamba una ujuaji mwingi kuliko Mungu, unajua kupanga mambo zaidi kuliko Mungu. Sio mara moja walikuwa wanamwinukia Musa saa yote wakisema ni heri hata tungebaki kando kando ya masufuria ya nyama pale tulipokuwa utumwani. Hawakuona utumwa ule waliokuwa wakichapwa na kubebeshwa matofali na kujenga piramidi zile kwa shida. Hawakuwa wanaona masufuria ya nyama tu. Ndivyo shetani alivyo, hawezi kuonyesha madhara ya dhambi, anakuonyesha utamu, lakini madhara yake hata kuambia. Wakati ambapo dhambi inaleta ugonjwa, yeye hata kuonyesha kuna hatari ya ugonjwa unayoandamana na dhambi hii, yeye atakwambia ona utamu wa hii kitu, achana kusema ni dhambi. Wewe kijana, ponda raha, wende kuokoka nini? Kazi kuimba imbe pale, unaimba imba nini? Tafuna ulimwengu. Hata kuambia kwamba unapotafuna katikati utakuta sumu. Na hivyo kwa shetani akaendelea kuambia, wanaandamana, Mungu amekusudia kuwabariki, anatembea pamoja nao, lakini Ibilisi alikuwa anawafuata nyuma, akiingia ndani yao saa yote. Tumeona vyema mpango wa shetani ni kwenda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Tulisoma na nyinyi pamoja katika Matendo ya Mitume 13, wakati ambapo Paulo alimwambia ile mchawi Elima ya kwamba wewe mjaa hila zote na uovu na haki na adui wa haki yote, huachi kuzipotoa kazi za Mungu alizozinyoosha. Kila kitu ambacho Mungu amekinyoosha, tumekubaliana na kuona katika maandiko ya kwamba ni mpango wa shetani kuhakikisha amekipotosha. Kwa hivyo he was working out his plans kuhakikisha ya kwamba huu mpango wa kuwatoa wana wa Israeli Misri eti waende kwenye nchi itiririkayo maziwa na asali, sio kama nikiwepo. Pengine shetani angekuwa anaweza, angesema this one will not happen, angesema over my dead body, eti kwamba waende nchi ya Misri, waende nchi ya Kanani, nchi saa ngapi? Na akasema niko Mungu, huo ndo mpango umeufanya. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha mpango huo nimeuhijack, huo mpango nimeupotosha. Akaulizwa mchawi, wewe ni mwana wa Ibilisi, huachi kuzipotosha kazi za Bwana zilizonyooka. Ameweka mpango mzuri, lakini umekuwa corrupted na shetani. Alikuwa anaenda pamoja hapa, wameanza kutunza vizuri, lakini adui amejitokeza, wakalalamika, wakasema hapa hatuna chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Mara hakuna chakula, mara kuna chakula kidhaifu, watu wasiotosheka. Naye Mungu huwa hasikii malalamiko, huwa anasikia maombi. Haleluya! Mungu huwa hasikii kulalamikiwa, anasikia maombi. Kwa hiyo sasa Bwana akatuma. Mungu hakusema ya kwamba watu wangu wamelalamika jamani, hivi kumbe nimesahau kuwabadilishia chakula. Ah, kweli yani kumbe nilipoacha unga wa ugali ndio huo tu endelea kupika mwezi mzima. Hivi kumbe sikupeleka wali, sikupeleka mchele, kumbe sikupeleka vitu vingine. Basi poleni. Hakuna siku Mungu anaweza juta, because he can never blunder. Hakuja akasema I'm sorry watu wangu liwasahau. Yeye anasema sitawaacha wala sitawapungukia. Anajua mipango mizuri. He knew what he was doing and he knows what he's doing today. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo wao wakajiona wanajua zaidi na wakasema tutazusha rabsha, tutalalamika. Ikiwa kuna watu ambao wanaweza kuchukua mass action, wakati wakasema Bwana tunazusha, tuzishe zogo, tuinukie huyu Musa, tuzushe zogo, tufanye ghasia. Wakaanza Bwana hii chakula ni, wakamwinukia Musa na Mungu pamoja. Hawakujua wakiinua kidole juu ya Musa wameinulia Mungu, na Mungu akaangalia, this is not my stuff, hii ndio hiyo, sio ile ya kwangu, silalamikiwagi mimi. Njooni muombe nitawasikia. Lakini hakusema watu wanungunike, asikiagi hiyo. Ndio maana tunaambiwa yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Bwana aliposikia hiyo, mstari wa 6, jibu lake lilikuwa ndio hili: Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Na shetani akasema tik, kawaida kazi yangu ni kuiba, niue Haribu tayari, nimefaulu, wamekufa idadi nzuri, goli hiyo nimeingiza pointi zangu za kutosha. Tuko katika dunia ambayo imekaa katikati ya falme mbili. Ni aidha uko upande wa Mungu au uko upande wa shetani, hamna cha katikati. Lazima uchague utakuwa wapi. Uone ya kwamba Mungu ni wa uzima, naingia kabisa kwa Mungu. Na kama hujaamua hujui Mungu anafaa, tulia upepetwe kwanza. Ukipigwa majeraha vizuri utaitana. Na wakati mwingine huenda usipate nafasi hiyo ya kuitana, maana akikushika vizuri hawezi kukuruhusu urudi tena kule ulikokuwa. Wakati mwingine mtu amepagawa na pepo moja, unamtoa ana hali ya shetani. Uko tayari kutoa jamii yako, utoe maisha yako, utoe nguvu zako za maisha, utoe watoto wako kwa sababu ya kitu nakitaka kwa shetani, wakati ambapo Mungu hakuitishi vitu hivyo, wewe humtaki. Hilo ndilo hukumu. Anayekusababisha hiyo sio wewe mwenyewe, ni Mungu wa dunia hii ambaye anapofusha fikra za wanadamu wasije wakaokolewa. Kukimbia kimbia kwako huko na kuhurumia kwa sababu umemtii shetani kuliko kumtii Mungu. Sasa shetani akafurahia, akasema ya kwamba nimeshafaulu tayari, nimewasababishia wakakosana na Mungu wao, wamenungunika, na sasa angalia nyoka ametokea, wamepigwa, wamekufa wengi. Ndio wakapata adabu katika waliopotea, waliosalia, lakini baada ya hasara. Kwa nini? Kwa nini ungoje upoteze kwanza? Na ndio binadamu walivyo hivyo. Mtu anaishi katika dhambi tu, tunamhubiria kutoka akiwa kijana. Jamani kijana, simpe Yesu maisha yako, uko hapo tu ni kudunda tu, uko hapo tu ni kudunda. Jamani mtoto si uokoke, uko hapo tu, wewe unaona ndio maisha. Unaendelea, unaendelea, unaendelea. Ukiwa mzee ndio sasa pale umegongwa gongwa, ndio unarudi kwa Yesu kimwambia na Yesu kodwe hao mshetani kanimelea mali gani hiyo? Unakuja kumwambia Yesu kodwe hao. Unataka sasa kugeuza kisahani. Unataka kugeuza sasa useme ya kwamba Yesu ulikuwa wapi shetani akanimalizia mali zangu? Hukuona nikiongea nawe siku ile? Inasema ya kwamba siku inayokubalika ni sasa. Unapoisikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kunifungulia, nitaingia ndani yake, nami nitakula naye, atakula na mimi. Niko mlangoni nabisha, wewe ndio ufungui. Yesu anasema anabisha mlangoni. Unakaa katika maisha hayo ukisema ya kwamba kama Mungu amenipangia kuokoka ni sawa, kama sijapangiwa basi nimepangiwa jehanamu. Tuliona juzi ya kwamba jehanamu imetengewa mashetani na malaika zake. Mwanadamu anaenda pale kwa sababu ya kukataa kusikia sauti ya Mungu. Kuokoka kwako ni wewe unangojesha, wewe ndio unachelewesha. Juzi tumekuwa na bwana mmoja, sijui ameenda wapi, anasema basi pastor, endelea kuniombea, uendelee na unifungie, uniombee. Aombea hiyo ingine iliyosalia, nimeshafanya kazi yangu. Wewe ni umkubali Yesu. Ananipa kibarua. Yaani yeye tuko kwa mkutano, hataki kuokoka, anaenda zake, anaambia pastor endelea kuniombea, nenda unifungie, yani I should fast for him. Neno unifungie, uniombee ili niokoke. Ala, hospitali ndio ile. Bwana uko mgonjwa, hospitali ndio ile, enda. Anasema bwana mimi niko kwangu, nifanyie mpango, jaribu kunikazania ili niende, nikukazanie. Kuna dada mmoja wa ajabu pia nilikutana naye maeneo haya bwana, ni ajabu kweli. Ya ajabu kweli. Kutana na mama mwingine kule maeneo fulani, na anaambia KAG ni kanisa langu kabisa, KAG ni kanisa langu kabisa, nilikuwa tangu zamani, ile ni kanisa langu. Muendelee kunidai. Muendelee kunidai. Ala. Hakujua anaongea na mtu wa sampuli gani. Hallelujah. My friend. Yaani chakula ndio kile pale. Umekaa hapo una njaa, alafu unaniambia nibebe, nipeleke kwa sahani pale. Kaa. Biblia inasema mvivu anautia mkono sahanini, kwa mchosha kuupeleka kinywani. Sasa kama umeshabwagiwa chakula hapo, mkono uko sawa, tena unasema kama mnataka nile mje munilishe. Kaa. Haleluya. Sasa unaokoka kwa ajili ya faida yako, alafu nataka nikupigie magoti. We mwenyewe ninakazana kwa ajili ya nafasi yangu wapi? Mbinguni, kwenye makao yale.
Sasa mimi nimekuletea ripoti, unataka mimi nitembee kwa magoti nikikunyenyekea, nikikusii. E Bwana, nimekuwekea kwa wazi. Bwana, hiki ni chakula bora, hii ingine ni sumu. Umenisikia vizuri? Jamani, huyu ni shetani anaua na huyu ni Yesu anapeana uzima. Mwanadamu, umenisikia? Hiyo haitoshi hiyo. Si hiyo ingine ni uamue. Haleluya. Unaamua tu. Unaamua. Sasa mtu na akili zake,
Pastor, muendelee kuniombea Mungu anifungue. Pastor, endelee kumfunge kwa maombi kwa ajili ya mimi.
Habari umepata vizuri, hutaki kuamua. Nitatumia huo muda kumshughulikia mtu mwingine ambaye hana habari. Wewe una habari tayari. Haleluya. Wewe unataka, anaitwa nani mpiga filimbi yule mzee wa mtaa? Amekaa hapo nje amepiga filimbi kwa nguvu, akatangazia kwako dirishani. Alafu akitaka kuondoka, kwani mnaenda? Si mngetangaza zaidi? Si mjaribu kunibembeleza nije kwa huo mkutano. Verse 7, watu akamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Hivi kumbe unajua kunung'unikia Mungu ni makosa. Kumbe wanajua. Kwa sababu hatuambia kwamba walipata mtu akawahubiria jamani kunung'unika ni dhambi. Walisukumwa kunung'unika tu. Wamesahaulishwa kunung'unika ni dhambi. Ndio unaona mtu anatoka, mtu anashikana na Mungu, anaweza kukaa siku kadhaa ameweka kila kitu chini, haonji chochote kwa sababu anataka Mungu. Anafunga siku moja, mbili, tatu, nne, wiki moja, wiki mbili, yuko mbele za Mungu. Mwili umeachishwa mambo yake kwa sababu mwili ni wa udongoni. Mtu anataka kumuona Mungu. Achana na kiburi cha ulimwengu hicho, cha dunia hicho, cha mwili huo, hautakufaa kitu. Wako watu wengi wenye mili mizuri na akifa unashangaa hata huyu. Ukitaka kujua wanakufa mtu yeyote, nenda nyuma ya gazeti pale wanaitwa obituaries, matangazo ya vifo. Matangazo ya vifo pale kwenye gazeti, alafu uone picha za watu warembo kukuliko. Ujiulize useme, yani what do you mean? Hii ni kifo, alikufa huyu akiwa hivi, na mtamtazama, she looks so beautiful. Ushawahi kusikia mtu anapendezwa hata na marehemu akiwa kwenye jeneza? Yaani anaangalia sema, na vile ni mrembo maskini. And she's so beautiful. Mtu hata ana admire maiti. She's so beautiful. Wow. Hey, she's so beautiful. Tena ni mcute. Hey, tena ni mcute. Sasa mcute nini? Hayuko hapo. Ameenda zake kule, anapambana kule. Bonge bonge la ganda limebaki hapo, baki li cute. So bebe uende nalo nyumbani hilo. Cute. Beba, wekelea mgongoni. Halina kazi ile. Wenyewe wanaenda kuzika, litaoza kule. Kama una haja nalo ongea na wenyewe. Mwambie bwana, niuzieni hii. Si mcute. Wanakufa ndio cute. Wewe kama ungepewa ruhusa uchague kufa nani, sijui ungeamua nani afe. Kwa nini nasema fulani jamani, na vile msichana mrembo maskini hivi anazikwa, siamini. Lakini dunia hii, yani anawekwa hivi huko chini futi 6 chini.
Mrembo yule jamani alikuwa anatembea jamani.
Dunia hiyo, ganda hili. Muone hivyo tu. Muone hivyo tu. Na ukitaka kuona hiyo ni ganda kama mtu mwingine, mfuate kwenye kile chumba cha kujifungia peke yake. Uone ule mzigo anabwaga pale kama unanuka marashi. Ndio unaelewa kwamba kweli, yani kweli, kweli. Mwite cute, cute, mfuate chooni. Uone ile bonge la mzigo anabwaga hapo, kama utalistahimili utasema, mzigo umetoka kwa huyu. Maana mwanadamu tu. Hebu apate kidonda kisichopona. Huyo huyo. Maana mwili ni mwili tu. Apate donda ndugu. Alafu karibia hiyo harufu yake usikie. Kama utasema mambo ya mkiuti tena. Haleluya. Ukitunzwa, jifunze kumtukuza Bwana. Kama umetunzwa, tukuza Bwana. Umepewa sura nzuri, mwambie Baba asante, umenipa sura nzuri. Umenipa miguu imesimama vizuri, Baba asante na kutukuza wewe. Ha? Mtu mwingine anakuta, sister you're so beautiful. Na mwingine mwenye akili anasema glory to God, powerful.
Lakini alisema you're so beautiful. Yeah, mmeonaje? Mmeonaje? Kesho unapigwa bonge bonge la uso, kitu cha ajabu, unatokea na uso disfigured. Unashindwa kai. Huyu msichana akiwa mrembo amekaje vile? Ndio. Haleluya. Tunapewa neema tu, tunaichezea tu. Unapata ujauzito tu tayari basi. Ushikiki, ujauzito. Watu wanafanya kupewa na Mungu. Wangapi wanajitahidi wawezavyo hawapati. Kesho kutwa umejifungua tu, nataka tu basi jumbe za congratulations zako zimiminika, pongezi, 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 pongezi. Ukiwa umefanya nini wewe? Umefanya kupewa. Haleluya. Azaae amefanya kuruhusiwa. Vipi bana wewe? Mwanamume unajisikia dume hapa. Mimi pale kwangu nimeangusha madume 8. Umeangusha wewe? Unafikiri hiyo boli unaijua zaidi kuliko wengine? Kuna wengine wanasakata hiyo boli mpaka Januari mpaka Disemba na hamna kitu. Umefanya kuruhusiwa. Wewe uweze elewa maisha ya Mungu ameshikilia tu. Alafu nataka umepata mtoto bouncing baby boy basi, una pongezi unakubali. Pongezi bouncing baby boy. Unakubali, unameza utukufu, utakumaliza wewe. Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Hawezi kushiriki utukufu wake na mwanadamu. Ukipewa tambua aliyekupatia. Haleluya. Ukipewa kuwa na adabu. Mtukuze Mungu kwa njia zako zote. Mkiri Bwana katika njia zako zote, naye atayanyosha mapito yako. Sio unafika Januari 2025 tu na wanasema tumeufika bwana, tumeuvuka. Mimi lazima ningeuvuka. Hiyo nilijua ningeuvuka. Lazima. Kwa njia gani? Utadondoka sasa hizi unacheza. Unacheza na microphone ambayo umeshika na switch yake iko mbali sana na wewe. Kuna jamaa pale technician akiamua hiyo sauti sikike, anabofya tu na huongei tena. Wewe unatembea na maisha ambayo switchboard imefungiwa huko kwa Mungu, alafu unajigamba hapa. Switchboard imefungiwa kule, umeruhusiwa, ushukuru. Ukiamka asubuhi umejipata bado uko on, tukuza Mungu. Harakisha, tumia huo moto kumtukuza Mungu. Maana mwenyewe ameruhusu uendelee kuwa on, umejipata asubuhi uko on. Kuna wengine akija hata hakuna kujaribu, yuko off. Mda tunamkuta pale, jamani hatuelewi, alilala vizuri jana, jana tumezungumza naye vizuri, lakini tunashangaa, kwani hukutaka uzungumze naye? Unafikiri ukizungumza naye ndio umempa uzima? Unaweza zungumza naye naye aende tu. Bwana Yesu asifiwe.